Lissu kukaa gerezani.
Ni
Kombo unaiona hii inaonekana kwamba imeenda direct kwenu.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nimetanguliza kuomba radhi. La kwanza, nimetanguliza kuomba radhi kwa yoyote nilimkosea ili izingatiwe. Lakini la pili, mimi sizungumzi kwa lengo la kumnufaisha mtu. Mimi huwa nazungumza mitizamo ya kichwa changu na fikra. Wewe leo unasema Tundu Lissu aachiwe bila masharti. Wewe leo unasema Tundu Lissu aachiwe bila masharti. Nitajie mfungwa gani duniani aliyeachiwa bila masharti? Iwe serikali huitambui, unaipangiaje kwamba Tundu Lissu imwachie bila masharti? Unahitaji kweli siasa ifanyike kwenye nchi. Unatoaje masharti kwamba Tundu Lissu aachiwe bila masharti? Na umesema hii serikali huitambui. Ushanifahamu? Ingekuwa unaitambua, ushanifahamu? Ungekuwa unaitambua serikali ukasema tunaiomba kwa kuwa serikali tunaitambua Tundu Lissu aachiwe bila masharti, hapo sawa. Sasa serikali huitambui. Leo unasema eti anaomba Tundu Lissu aachiwe bila nini? Bila, yani aachiwe bila masharti. Ndio maana si watu tunasema kuna baadhi ya watu inawezekana, mimi sina ushahidi na sina uhakika, hizi ni nadharia tu, ushanifahamu? Inawezekana baadhi ya watu wananufaika na hizi kesi, watu wananufaika na Tundu Lissu kuwepo kwa ndani. Ndio kauli yangu mimi kubwa. Sijamtuhumu mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Warejee hizi clip hizo, ushanifahamu? Ndio maana nikasema kama kuna sehemu nimtuhumu mtu kimakosa waniwe radhi, ushanifahamu? Lakini ninachokisema kikubwa ni kwamba, ninachokisema mie kikubwa ni kwamba kama mtu anazuia, kuna shida gani? Kwa nini Tundu Lissu asiachiwe kwa masharti akaja akakijenga chama chake? Ushanifahamu? Nazungumza kikwetu sasa. Ushanifahamu? Kwa hiyo kilichopo kwamba wanabidi hizo zote wanazoziona neema wanazozipata mahakamani hizo, kuachiwa kesi fulani, kuruhusiwa, ushanifahamu? Hiyo yote ni 4R za Rais Samia. Rais Samia amedhamiria, nawaambieni tu ukweli. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedhamiria kuwaachia Chadema wawe huru. Ushanifahamu? Lakini michakato ya kisheria na utaratibu lazima ipite na ifanyike. Leo ukisema kusema eti Tundu Lissu asiachiwe bila masharti, lengo na maana unathibitisha kabisa hautaki Lissu aachiwe. Lazima Mungu akijalia, mipango ikienda sawa, wanavyoipanga wenyewe mahakama, sio mtu wa mahakamani, hata sijui mahakama yenyewe aka. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunachoombea Tundu Lissu aachiwe, akiachiwa kwa masharti ndio bora zaidi. Ushanifahamu? Atakuwa anaenda kwa mipaka, ila atalifanya ila hatolifanya, ili nchi tuijenge, tuijenge sote tukiwa huru sana, maana uhuru ni sawa sawa. Uhuru uliopitiliza ni sawa sana kichwa cha mwenda wazimu. Ushanifahamu? Uhuru ukipitiliza sana ni shida. Kwa hiyo ninachosema, kama kuna watu walisema kwamba sisi walituataki sisi kwamba wananufaika, jipime kwenye hii kauli yangu. Ushanifahamu? Jipime kwenye hii kauli yangu, hii kauli yangu niliyoizungumza, wewe unaionaje? Ushanifahamu? Kama wewe hutaki Tundu Lissu aachiwe kwa bila masharti. Aachiwe, kwani unasema unataka Tundu Lissu aachiwe bila ya masharti? Serikali huitambui. Wana kwa kimsingi kwamba Tundu Lissu kama ataachiwa, hizo ni zote ni falsafa za Daktari Samia Suluhu Hassan, ni 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan ndizo zinazoamua kumwachia Tundu Lissu. Ndio maana kesi zinasikilizwa katika ustadi. Umeona yule mwana, umemwona yule wakili? Ni kichwa, hata Tundu Lissu mwenye kakili kwa sababu eti ya huyu jamaa ni kichwa. Ana trend sana mitandaoni. Alikuwa anazungumza jana na Heche wa Chadema. Ushanifahamu? Alikuwa anazungumza naye yule mwanasheria. Yule mwanasheria ni kichwa. Wenyewe Chadema wanajua kile kichwa ni kichwa. Tundu Lissu na sheria yake yote iliyobobea kwa jamaa yule hamfikii. Ushanifahamu? Kwa kuwa wana mzee Mshala, mzee mstaarabu, mzee asiyokuwa na tabu. Ah, hamna tabu. Mimi Mshala simsemi vibaya bwana, mwanasheria bwana. Alafu Mshala yeye asichokijua pale alipo, mimi kuna mwanasheria ambaye mshikaji wangu sana, rafiki yangu. Kwa mimi namheshimu. Mimi sitakagi kuwatovia watu wa adabu, kumfanyia mtu utovu wa adabu. Ushanifahamu? Ila mimi ninachosema kuachiwa kwa Tundu Lissu, na Tundu Lissu kwa rehema za Mungu ataachiwa. Kichwa hicho. Ushanifahamu? Tundu Lissu ataachiwa kwa sababu ya siku 100 za mama.
Kombo, kwa unathibitisha kwamba Tundu Lissu ataachiwa.
Inshallah biidhnillah.
Kwa nini? Kwamba ataachiwa kwamba
Si mama kataka maridhiano, lazima muachie huyo.
Kwa ili maridhiano yawepo lazima Tundu Lissu aachiwe.
Si lazima aachiwe. Sheria itafuata mkondo wake. Kwenye kama maridhiano, mama akiamua kumwachia na mwachia. Issue ya maridhiano iko hivi. Swala kuachiwa Tundu Lissu ataachiwa. Hakuna mfungwa aliyefungwa labda angekuwa amenini. Ushanifahamu? Tundu Lissu ataachiwa. Ila watu watakaosababisha Tundu Lissu asiachiwe ni Chadema wenyewe. Watu watakaosababisha Tundu Lissu asiachiwe mapema ni Chadema wenyewe kutoa masharti yasiyokuwa na maana.
Lakini kama isingekuwa masharti ambayo wanazungumza
Inawezekana kashaachiwa zamani.
kweli, kumbe wakina Heche wakina Mgagila wanachelewesha.
Inawezekana ingekuwa shaachiwa zamani. Sasa wewe kama unasema mtu asiachiwe kwa masharti, nini kinga yako? Nini unamaanisha? Waache tu kututukana tu mitandaoni. Unamaanisha nini? In case kwamba kilichopo hapa, kilichopo hapa. Rais Samia ameamua kushuka na 4R za uhakika.
Kwa ataachiwa kwamba
Ataachiwa kwa mujibu wa taratibu za mahakama.
Yaani ameonekana kwamba kosa hana ama inakuwa
Yeye ataachiwa kosa, angekuwa hana angekaa mahakamani, angekaa jela. Angekuwa hana kosa angekaa jela. Angekuwa hana kosa angeenda mahakamani. Anaenda mahakamani tayari kashagundulika ana kosa. Angeitwa muhaini. Ameitwa muhaini kwa sababu tayari iko ndani, lakini kuna forward. Ushanifahamu? Na mimi nitumie fursa hii kuambia familia ya Lissu. Nitume uje kwa kaka yetu Mugwai. Kaka yake Lissu ni mtu mstaarabu sana. Ushanifahamu? Nitume ujumbe. Wamshauri mtoto wao, ndugu yao wamshauri. Bwana wenzenu wa wenzako wao wanakutoa kafara, usiwasikilize sana. Hiko chama hakija kuzaa. Chadema haijamzaa Lissu. Ushanifahamu? Na asifikiri kama eti anavyosema ukombozi utakuja kupitia Chadema. Nani kakwambia? Ingekuwa ukombozi unakuja kupitia Chadema, ushanifahamu? Leo hii kusingekuwa na makando kando ndani ya Chadema. Ushanifahamu? Kwa hiyo Lissu angalie maisha yake kwanza. Ushanifahamu? Wasimtoe watu, wasitumie mgongo wake kujinufaisha kwenye maisha yao. Maana kuna watu inawezekana, sijasema ni nani. Ushanifahamu? Ila kuna watu kwamba wanaweza kwa hey, maji jamaa kashtuka hapo. Mimi sijasema kuna mtu anajinufaisha na maisha ya Tundu Lissu. Ushanifahamu? Lakini nadharia inaweza zikaja, kwa nini watu wanaendelea, anataka endelee kukaa ndani? Ushanifahamu? Na Tundu Lissu mimi ni mshauri, kweli wewe ni mwenyekiti wa chama, lakini mimi sinakuhakikishia baada ya miaka 5 Tundu Lissu hatotaka tena kugombea.
baada ya miaka 5
Mitano yake kuisha uongozi, hatotaka tena. Mwangalie Mbowe sasa hivi ananenepa Mbowe. Mbowe sasa hivi nyama zimemtoka Mbowe.
karudi ujana.
Hataki stress. Unamwona hata nani atapata ugonjwa wa pressure tu bure. Mimi namuonea huruma. Unajua Heche, mimi namuonea huruma. Ni ndugu, na maana ni Mtanzania mwenzangu, ushanifahamu, ni binadamu mwenzangu. Lazima ifikie hatua ni mnasihi. Ushanifahamu? Mimi kakaangu Heche nitakachokushauri kikubwa zaidi. Mimi ni mstaarabu sana, mimi tofauti na Yona. Yona yeye anabwatuka bwatuka tu. Nasema ukweli, Yona mimi mshikaji wangu lakini anabwatuka bwatuka. Lazima uwe na staha katika uzungumzaji. Ushanifahamu? Na mimi bahati nzuri nimewekwa chini, nimefundishwa kama unahitaji kufanya harakati, fanya harakati hizi, kama mtu kuelewa atakuelewa, kama mtu kutokuelewa hatokuelewa. Usitukane watu wa upinzani. Nishaambiwa. We, peleka hoja, wajibu hoja. Rais wetu sio rais wa matusi. Huyu ni mtu tu kajitokeza tu akanipa hizi nasaha. Rais wetu sio rais wa matusi, sio za rais wa dhihaka. Ushanifahamu? Ndio maana alipotukanwa koti hakunyanyua tusi rais akamrudishia mtu. Ushanifahamu? Kwa kilichopo kwamba unapotaka kutoa nasaha kuwapa chama fulani, kumbuka iko chama kiko ndani ya Tanzania, ndani ya taifa la Tanzania. Toa nasaha kwa utaratibu. Ushanifahamu? Kwa mimi natumia heshima, tena heshima mkuu, mheshimiwa Heche, heshima iliyotukuka. Ushanifahamu? Heshima iliyotukuka. Natoa heshima iliyotukuka, sio natoa heshima kwa Heche, na muheshimu kama mkubwa wangu wa umri. Mimi kiwa makili siwezi kusema mimi naweza kujivunia kwa Chadema. Mimi mara mia nikiacha nikisema nisishangilie vyama, mara mia naache zangu tu siasa nikaendelee na maisha yangu. Kwa sababu kuendelea na maisha tu hivi hivi kuna faida kubwa tu. Ushanifahamu? Kwa mimi nizungumze tu kwamba kina Heche wanapaswa kukaa chini wafikirie ni namna gani wataweza kukijenga chama chao. Ushanifahamu? Ni namna gani wataweza kukiendeleza chama chao. Porojo ni zipo miaka mingi tokea kipindi hicho. Chadema ni watu wa matamko, matukio, matamko, matukio. Ushanifahamu? Kwa Heche akitaka itengeneze Chadema vizuri, aache kupanic. Yeah. Ile aiache. Unajua wasomi, si vijana wengi sasa hivi ni wasomi. Wasomi hawataki kufokewa. Yaani wewe siasa unataka kumfokee msomi? Msomi mwelewesha kuelewe, nenda na hoja. Rais Samia kafanya 1 2 3 4 5. Unajua wajomba walichemkaga kitu kimoja. Katika kitu ambacho walichemka ni mpango kazi. Mimi Bato ningeanzisha chama cha siasa. Inawezekana mimi leo hii ningetoa mawaziri wengi sana, wabunge wengi, nasema hivyo. Ningetoa wabunge wengi sana. Mimi ningeanzisha chama. Kwa sababu zipi unajua? Lazima ujue nini unataka. Kumchafua mtawala haimaanishi ni mafanikio kwako wewe. Ukitaka kumfikia mtawala, kuwa mnyonge kwa wakati. Ushanifahamu? Unajikuta unaweza ukajikuta una wabunge wengi kuliko hata mtawala mwenyewe. Ushanifahamu? Kwa kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa siasa ni akili. Siasa si nguvu, sio maneno machafu. Ushanifahamu? Vitu vingine watufuate sisi walimu. Mimi ni mwalimu. Tufuate sisi walimu wa siasa, tuwafundisha. Walimu wa vipaji. Nyinyi tukaneni. Tunajua kuna watu wanatukana kweli. Nyinyi tukaneni tu. Lakini tusichukiane jamani, nyinyi tukaneni. Mimi siwakatazi kunitukana, nitawaruhusu watukane wanavyojisikia kutukana, maana mimi siwarudishie majibu. Automatically katika imani yangu mimi nishafundishwa ni kutukana usimrudishie jibu. Kila unachokitype, kila unachokiandika kwa ajili ya matusi, kumbuka siku ya kiyama ipo. Haki itafanyaje? Itasimama tu. Ushanifahamu?
Shukrani.
Asante sana.